Unaona upana jani hili? Umeona eh? Alafu angalia msumeno huku pembeni. Umeona huku hivi?
Hizi ziko selected zaidi,
Huku hivi.
Yeah.
Kitu kama msumeno. Hii udhubutu kufanya hivyo itakukata. Unaona eh?
very selected.
Umeona eh?
Huku ina kama msumeno, huku haina msumeno.
Ehe. Kwa hiyo huyu wanakuwa ni madume sasa.
Dume.
Madume yana msumeno.
Ehe. Alafu ni nini? Majike.
Maji.
Majike wake.
Okay.
Na katika kupanda waga kuna uwiano kwamba unaweza ukapanda mistari 6 ya majike alafu mitatu ya madume, au ukapanda mistari 4 ya majike miwili ya madume, au ukapanda mitatu majike moja nini dume.
Au miwili.
Lengo la dhumuni kuangalia, maana kwenye dume kinachoangaliwa ni ile mbelewele. Alafu kwenye jike inaangaliwa ni sehemu ambayo inatoka ule mwindi. Wakati chavusha itatoka huku zitaingia hapa kwa urahisi kwa namna gani? Hii mistari iwe mingi kiasi gani? Kwa hiyo pia naangalia uwezo wa dume wa kutoa chavusha ndio unapelekea kuchagua the best ratio.
Ratio.
Mimi naitwa Korumbale Babas, mwandishi msomi, leo hii kutokea shambani. Hapa ndipo ambapo kiini cha kilimo kinapoanzia kwenye utafiti wa mbegu, na tumeletwa hapa na TOSCI ambayo ni taasisi ya kiserikali inayohusika na udhibiti wa ubora wa mbegu kanda ya kaskazini. Tumetembelea mashamba 6 ambayo yote yanazalisha mbegu tofauti tofauti aina ya mahindi.
Ni Mlai Emmanuel, mkaguzi wa mbegu kutoka TOSCI kanda kaskazini, na hapa tulipo ni Kilimanjaro tukiwa tunafanya ukaguzi wa shamba la mbegu. Lengo dhumuni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu bora ambazo zimethibitishwa ubora na Taasisi ya Kudhibiti Ubora Mbegu Tanzania. Katika kaguzi zetu mashamba kama haya ambayo ni mashamba ya chotara huwa tunayakagua angalau mara tatu kabla mkulima aliyezalisha mbegu hizo hajaruhusiwa kuvuna. Moja, tunakagua katika steji au awamu ya kwanza ambapo shamba linakuwa katika hali ya ukijani kama hivi, na moja tunaangalia utengano kati ya shamba la mbegu na vyanzo vingine vya chavusha ili visije vikaharibu mbegu ile. Unaweza ukatenganisha kwa umbali au ukatenganisha kwa muda. Lakini mbili, tunatembelea mashamba haya kuangalia chanzo cha mbegu ambazo zilitumika, ambazo tunasema ni mbegu mama au mbegu ya msingi iliyotumika chanzo chake. Lakini tatu, tunaangalia hali ya mazao, hali ya magonjwa, afya na ukuaji. Kwa kuangalia vile vyote vinatupa utambulisho wa kujua kwamba aina ya mbegu inayozalishwa pale ni ile iliyokuwa imekusudiwa baada ya kufikia viwango vya ubora vinavyotakiwa au vinginevyo. Katika ukaguzi wetu, mimi pamoja na wakaguzi wengine kutoka TOSCI tumelikagua shamba hili. Katika mistari ya majike tumeiangalia, imekaa vizuri, inalandana na tabia za jike, lakini hata mistari ya dume tumekagua, nayo ina tabia njema ambazo zinafanana na zile ambazo zimesajiliwa kwa lile dume. Kwa hiyo katika ukaguzi huu wa mara ya kwanza katika shamba hili la mbegu umekubalika. Hivyo tutakuja tena ukaguzi wa pili wakati akiwa ametoa mbelewele na kuendelea kulikagua, na baadaye tutakuja ukaguzi wa mwisho mara ya tatu likiwa limeshatoa mahindi na yamekomaa, ili kuweza kuangalia pia zile punje kama ndizo zile ambazo zilikuwa zimekusudiwa, na baada ya pale huenda likafaulu.
Haya yote yanayofanyika ni mkakati wa serikali katika kudhibiti ubora wa mbegu nchini, lakini kama haitoshi ni sera ambayo simamiwa na Wizara ya Kilimo, huku ikiwa ina lengo kama nchi tuwe tuna uwezo wa kuzalisha mbegu zetu ambazo tuna uhakika zinaendana na hali ya hewa hapa nchini, kama ambavyo Ivona, mtaalamu kutoka TOSCI, anavyoeleza.
Kwa majina naitwa Yvonne Gideon Nanyaro, mimi ni mkaguzi wa mbegu kutoka Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania. Uzalishaji wa mbegu hapa nchini kulingana na sera zetu za Wizara ya Kilimo ni fursa, na fursa hii ilikuja baada ya mwaka 2016 ambako ilionekana mbegu nyingi zinazalishwa kutoka nchi za nje, kwa hiyo zinaingizwa nchini na hazizalishwi nchini kwetu. Ikatoka kama sera kwamba makampuni yanayoingiza mbegu ndani ya nchi lazima yazalishe pia nchini, na yalifanya hivyo, na hii ilikuwa kama fursa katika nchi yetu kwa sababu imerahisisha upatikanaji wa ajira, lakini pia inaongeza upatikanaji wa mbegu bora katika nchi yetu.
Kwa majina anaitwa Gerard Francis Mushi, ni mfanyakazi wa hili shamba katika kitengo cha agronomist. Agronomist ni mtu anayehusika na masuala ya uzalishaji au kuhudumia mmea, kuutunza mmea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Faida za kuwa na TOSCI kwa namna nyingi zipo, mojawapo ni pamoja na kuja kuthibitisha ubora, kwa sababu lazima tupate ubora ili kupata mbegu sahihi na ziweze kwenda kwa wakulima ambao ni walaji wa mwisho kwenye hii. Hivyo TOSCI ni bora kwa sababu lazima waje wathibitishe njia sahihi za uzalishaji tumezifuata kwa usahihi.
Hivyo basi TOSCI umuhimu wao ni mkubwa kwa sababu wao ni kama viranja wetu, wanatusimamia na kuthibitisha ubora wetu wa uzalishaji wa hizi mbegu.
Kwa upande wa wakulima, wanajivunia uwepo wa mbegu bora ambazo wanaziona katika maeneo yao zikizalishwa. Kuna vitu wanavyojifunza, lakini pia wanaipongeza TOSCI kwa sababu sasa wana uhakika kupata mbegu bora.
Naitwa Gaston Mzuyu, mimi ni mkulima wa wilaya ya Hai. Sisi tunasema tunashukuru kwa sababu kwanza mashamba haya yametupa mwamko fulani, kwa sababu na sisi tunapata kujifunza kupitia kwao tunavyoona, na sisi tunaweza kujifunza vitu mbalimbali kama wakulima wadogo wadogo, na pia tunaweza kujua taratibu za mbegu, kwa sababu mwanzo tulikuwa tujui mbegu zinapatikana vipi, na sisi tukishaona tunajua kama wakulima. Tunapata kujua sasa labda mbegu aina fulani ndio mbegu ambayo inafaa ukanda huu, na sisi kama wakulima wadogo wadogo inaweza kutusaidia. Tunaweza tukachukua mbegu fulani kwamba tukiangalia pale wanazalisha mbegu fulani, mbona imekuwa nzuri, basi na sisi inakwenda kutusaidia kwenye mashamba yetu.